Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Bado tuko katika kuelezea umuhimu wa atumanina fi sala. Jana tumeelezea kwamba kabla hatujaelezea tumanina ya viungo, ni muhimu kuwe na tumanina ya moyo. Ukishakuipata tumanina ya moyo, viungo havina budi navyo vitapata utulivu. Roho yako ikitulia katika jambo, na viungo navyo hutulia. Lakini tuelezee hadithi zinaohimiza ya kupata tumanina. Atumanina yatafautiana kwa kutofautiana sehemu ambayo uko ndani ya swala. Ukiwa umesimama ni utulie kwa kiasi ya kila kiungo kiambiwe kimetulia sehemu yake. Ikiwa umerukuu ni uiname kwa kiasi mpaka uambiwe kiungo kimetulia kwenye kurukuu. Ukisujudu ni utulie katika sijida mpaka kila kiungo kiwe kimetulia ndani ya ile sijida. Ukikaa tashahudi ni utulie kwa kiasi ambao kwamba utaambiwa kile kiungo kimetulia katika tashahudi. Hadithi ambayo imepokewa na Ibn Khuzaima ambayo ni hadithi sahihi yatuambia kana nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam yatma'inna hatta yarji'a kullu 'azmin ila mawdhi'ihi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akijituliza mpaka kila kiungo chikistakiri, chikitulia na sehemu yake. Kadhalika hadithi ya yule almusiu fi salatihi, alokosea katika swala yake, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomuelezea namna ya kuswali akamwambia hadithi ndefu, thumma rka hatta tatma'inna raki'an, thumma rfa hatta tatma'inna rafi'an, thumma sujud hatta tatma'inna sajidan, thumma jlis hatta tatma'inna jalisan, thumma fa'al hakadha fi salatika kulli. Yule bwana ambaye kwamba alikosa namna ya kuswali alibahatika, maana yake tuseme hii ni bahati. Ina maana kulikuwa kuna watu waswali lakini hawakubahatika kuonekana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakawa wanaswali ndivyo sivyo, lakini huyu alibahatika. Nafikiria wewe siku utakao kubahatika shekhe akakuona uswali ndivyo sivyo, utakuwaje? Huyu shekhe mimi uswali babake hajazaliwa, leo imekuwa yeye unitolea mimi makosa. La, atakaufurahie, alhamdulillah. Ingawa hakuna atakayekujua yuwakosa kwenye swala. Watu wataka kujua kwamba Sheikh, mimi nina biashara nimefungua, wallahi haiendi vizuri, mimi nina gari mmelitoa halifanyi kazi vizuri, mimi nina duka, mimi nina majirani dukani zangu hawanipendi. Lakini ibada hakuna atakayekujua uhakika. Yuwafanya ibada itakiwavyo, yuwaswali itakiwavyo, yuwafunga itakiwavyo, yuwatawadha itakiwavyo, yuwaoga janaba itakiwavyo. Haya hatuna haja kuyajua, Allah karimu. Lakini ya biashara tutaka tujue muhimu strategies za biashara tufanye kwa namna itakiwavyo. Leo ukiuliza nani anayesomea swala, kwa kila mmoja usomea business management, lakini nani anayosomea prayer management? Ujue namna ya kuswali sawa sawa. Angalia hii hadithi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia huyu bwana kwamba unavoswali sivyo. Yule bwana alimwambia swali fa innaka lam tusalli, swali hujaswali wewe. Yule bwana akaswali tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza akamwambia tena swali fa innaka lam tusalli, swali hujaswali wewe. Yule bwana akaswali tena.
Mtume akamwambia bado hujaswali, swali. Akamwambia ya Rasulullah, kaifa usalli, nifundishe basi nswali vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akamfundisha mwanzo wa swala, ndo zile nguzo za swala zinaopokewa kwa riwaya tofauti tofauti, lakini zote ni zile zile. Ni huyu kuungamanisha hii nguzo mbili kuzifanya nguzo moja, au kila nguzo kuiweka kivyake vyake. Alhadithi ambayo imepewa unwani hadithi ya mtu alokosea namna ya kuswali mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa baada ya Mtume kumfundisha ndio tukapata kwamba kuna kujituliza ndani ya swala. Ubaya wa kutojituliza, sikiliza kwa makini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, aswa unnasi sariqa, mwivi mbaya zaidi wa watu. Ukitaka kumjua mwivi mbaya, yani wivi watofautiana tofautiana zile gredi za kile unachokiiba. Kama ule anaoibia watu viatu msikitini, huyo salala Muhammad, hatari. Watu nkuja kumwabudu Mungu, we huwaibia. Hawa watakawakishika wafanywe jambo iwe ni mfano kwa wengine. Hazo msikiti wetu umezidi, tamani washikwe siku moja na yeye sijui atafanywa nini, manake kila mmoja ana kisasi, amejibiwa, ameibiwa, na mwingine pengine ameibiwa kabla hata 2000, lakini akishikwa usema ni huyu huyu alioniibia, haki yake. Na ndio ukaona jambazi na mwizi ni tofauti. Katika Kiislamu jambazi hakatwi mkono. Jambazi ni ule wa kupokonyao kwa nguvu, ule uitwa jambazi. Mwizi ni ule ibao kwa siri. Ule jambazi hakatwi mkono. Kwa nini? Kwa sababu hakusababisha watu kudhaniana. Lakini ule mwizi, wewe ukipiga salamu, ukiinuka, ukitoka kwanza, watu sema ni huyu atoka mbele mbele, ndio anaibia watu viatu. Maona sasa amekuwa kila ainuka mapema hutuhumiwa ni yeye, kwa sababu husababisha dhana mbaya kwa watu. Ndio mwizi kawa ni mbaya kushinda jambazi. Sasa Mtume swalla sallam asema, lakini mwivi mbaya zaidi, aswa unnasi sariqatan, mwivi mbaya zaidi, alladhi yasriqu min salatihi, ni ule anaiba ndani ya swala, hujiibia mwenyewe swala yake. Maswahaba akashangaa, kuna mtu huiba swala yake? Ina maana yani ataswali raka tatu aseme ya nne hii, ataswali raka nne, au atasujudu sijida moja, atasujudu sijida mbili. Lakini maswahaba akamuuliza, kaifa yasriqu salatahu ya Rasulullah, vipi mtu ataiba swala yake? Mtume swalla sallam akasema, la yutimmu, hatimizi rukuaha wala sujudaha. Rawahu Ahmad wal Hakim. Hatimizi zile rukuu, akirukuu harukuu kwa namna itakiwavyo, zile sijida akisujudu hasujudu kwa namna itakiwavyo. Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sijida alituambiaje? Umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumi, mimi nimeamrishwa ni sujudu kwa viungo saba. Aljabha, hili pala uso na liwe wazi hili. Katika sharti ya hili jabha, wa antakuna aljabhatu makshufa, liwe wazi. Kuna wengine wapenda kuvaa kofia namna hii. La, ukiswali namna hii haisihi. Au umefunga kilemba namna hii, funga kiemba namna hii. Kuna wengine manake ujiona hapendezi paka yafinike paka huku, lakini wakati wa kuswali rudisha hii iwe wazi. Jabha ni hili limeitwa jabha, hili paa, hili ndio paa la uso. Sasa hili lazima hili liguse ile sehemu ya kusujudu, na vitanga viwili vya mikono hivi. Vitanga ni hivi, hii ndio inaitwa vitanga hivi viwili, lazima vote viwili, na magoti mawili. Ngapi hiyo imekuwa? Tano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Na vidole vya miguu, matumbo ya vidole vya miguu, matumbo sio kucha. Hapa ile mguu naona vidole vyake vina kucha, usiweke kwenye kucha. Hapa kwenye matumbo yote na si lazima vidole vyote, hata kimoja. Maana wengine vidole kimoja kirefu, vingine vifupi. Hakwambii lazima mpaka upinde mguu. Kile kimoja tosha, lakini lazima kiwe kuna kidole cha mguu wa kulia na cha mguu wa kushoto. Wengine kidole cha gumba ni kifupi kuliko cha pili. Sasa humwambii kikunje lazima gumba hata kile kimoja tu kikisimama namna hii tosha.
Lakini lazima, maana wengine wakisujudu mguu mmoja huinua, haifai. Kwa hiyo viungo saba na vote vikutane kwa muda mmoja. Mathalan ikiwa huweka kimoja kimoja akiinua, haitofaa. Wengine usujudu kama mbwa akitaka kuingia haja mpaka inue. La, umirtu an asjuda ala sab'ati adhumin, nimeamrishwa nisujudu kwa viungo saba. Kwa hiyo lazima katika sijida utulize viungo vote saba vipambane kwa muda mmoja. Sasa ndio Mtume swalla sallam akasema, mbaya mwivi mbaya ni yule ajibiao ndani ya swala. Mtu ujibia vipi? Asema la yutimu rukua, hatimizi ile rukuu. Akirukuu hajafika sasa, akirukuu utamwona merukuu shingo iko juu, yataka ukirukuu hichi ni kiuno na hii ndio na haya ni maungo na shingo iwe namna hii sawa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akirukuu kama ubao, yani hakuinuki juu wala hainamishi kichwa. Wengine wanainamisha shingo namna hiyo, kama wanainamisha shingo ndani kama yule ndege wa Nakuru wale waitwaje, flamingo, mpata kuinamisha shingo namna hiyo. Sawa sawa, shingo kuanzia kishogo na shingo ziwe sawa sawa kama ubao, ndio yaitwa kurukuu. Ile ikiwa mgonjwa, ukiwa mgonjwa masala mbali, na ukiwa kwenye kiti yataka uende mpaka sehemu uona kwamba basi hufiki, sio kuna watu kwenye waswalio kwenye viti wakizungumza na mtu aweza kumkurubia namna, lakini akiswali ati pale pale, jamanini, la. Tutakuja siku moja tueleze masala yote namna ya kusimama, aswaliwa kwenye kiti atakiwa vipi asimame. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.